Kama mnavyojua, elimu ni uwekezaji. Mheshimiwa Rais amewekeza zaidi ya bilioni 1 kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya ujenzi wa shule kwenye miradi ya Busti na miradi mingine, na mradi wa Sekwi pia pana milioni 500. Sasa ndugu zetu hao wa Songas wameona ni vema waungane nasi katika uwekezaji kwenye elimu kwa kutupatia mashine ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuzalisha mitihani ambayo wanafunzi watafanya mara kwa mara. Kwa hiyo ili tuweze kuwapima wanafunzi wetu, watafanya mitihani ya juma, mitihani ya mwezi kwa gharama nafuu zaidi, kwa sababu gharama za uzalishaji zitakuwa zimepungua.
Leo nina furaha kufika hapa Kibiti kutoa msaada wa hii mashine ya kuprint. Ni mashine yenye uwezo mkubwa wa kutoa karatasi nyingi za mitihani. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni msaada mkubwa kwa halmashauri katika maana ya kuwa na uwezo wa kutoa mitihani mingi na kuwapa majaribu vijana wetu. Songas kama kampuni ni mdau wa maendeleo katika maeneo haya ya Kibiti. Songas inapita kwenye vijiji takriban 10 ndani ya wilaya ya Kibiti. Na katika vijiji vyote 10 tumekuwa na miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Hii ni ikiwa katika nyanja za afya, elimu pamoja na mazingira. Kwa hiyo leo ni furaha yetu sana kuja kuchangia hii kwenye upande wa elimu. Lakini hili si kwamba kwa mwaka huu mbali na kutoa mashine hii tumesaidia tena shule yako moja, shule ya msingi hapa Mangombela ambayo tumeshaipatia wiki hii milioni 23 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa matatu na ofisi moja. Na hii itaendelea katika maeneo mbalimbali ambapo bomba letu linapita.
Tunawashukuru sana kampuni ya Songas kwa msaada huu mliotoa, kwa sababu pia utapunguza changamoto mbalimbali zilizokuwa zinatukabili na hata muda mwingine kusababisha mitihani ya juma, siku, wiki na mwezi na mwaka, baadhi ya vitu vingine washiriki wazazi ili tuweze kufika mbali. Lakini kwa kupata mashine hii changamoto hii itakuwa imekwisha kabisa na imani yetu taaluma itapanda zaidi ya ilivyokuwa nyuma.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.